أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wote ambao wale wanayosoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sira zake, basi wanakuta kabisa namna gani Mtume alivyokuwa amezama juu ya kusamehe pasi na kulipiza kisasi, kwa sababu ingekuwa kulipiza kisasi basi angewalipiza wangapi? Wengi. Akakumbuka kile kisa cha Taif kule ambacho walifukuzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu ambao walikuwa hawana hata hadhi ile ya kuweza kumsogelea Mtume, lakini walitumwa na wale mabedui kule na kuweza kumfukuza kwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumjeruhi na kumtoa damu mwili wake. Lakini tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa msamehevu, namna gani alilipiza juu ya hilo. Hakulipiza lolote, bali alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa amejiliwa pale na malaika Jibril na malaika wale ambao wenye kutumikia ile milima, kwa maana ya kwamba kwenye kuamrishwa juu ya milima kwa lolote walilofanya basi wao wako tayari kulifanya. Na wakaja malaika wale wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonaje kama tutakuwa hawa ambao waliokufanyia hivi, basi tuwaweke kati ya mlima huu na mlima huu, tuwapondelee kwa mbali. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya usamehevu aliokuwa nao, kwamba aliwajibu malaika wale kwamba mimi ninachokiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kikubwa, kwamba awasamehe watu hawa, na vile vile ninatarajia kwa Mwenyezi Mungu watatoka katika migongo ya watu hawa watu ambao watakaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kwamba watazaliwa watoto, watoto hawa watamjua Mwenyezi Mungu na kuweza kumwabudu. Na hayo hayo ndiyo ambayo yaliyotokea. Hii ni kuonyesha fika kwamba juu ya usamehevu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ulikuwa ni usamehevu wa kweli kweli. Sio ule usamehevu kwamba unasamehe leo lakini utakalofanyiwa lolote wa baada ya hapo wewe uko tayari kulipiza kisasi. Ukiuliza mara ya kwanza nimekusamehe, mara ya pili hiyo unafanya makusudi sasa, kwa hiyo na mimi ninalipiza. Hapana, haifai kulipiza ndani ya dini ya Kiislamu. Vile vile anasema kwamba Fadhila Sheikh juu ya usamehevu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa sio kwamba yale mambo hayamkeri au hayamuudhi, hapana, yalikuwa yanamkera, yanamkwaza, yanamuudhi, lakini alikuwa anapanda mbegu ya kuonyesha umma wake, kuufundisha umma huu kwamba mnachotakiwa kikubwa kuwa ni watu ambao wasamehevu, watu wavumilivu, ili kuweza kupeleka mbele dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dini hii haikuja kwa ajili ya watu kulipiza visasi, bali ni kusamehe. Na mifano mbalimbali ambayo Fadhila Sheikh amekuja kutubainishia leo inaweza kutuwekea wazi namna gani maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi, sio kwa Waislamu tu peke yao, hata wale ambao waliokuwa nje ya Waislamu, na sio wale waliokuwa wanaishi nao kwa amani tu peke yake, bali hata wale ambao waliokuwa maadui katika Uislamu alikuwa akiishi nao kwa njia hii ya kuwa ni msamehevu kwao. Fadhila Sheikh anaendelea.
النبي صلى الله عليه وسلم يقول لصحابته: ما تعدون القوي فيكم؟ فقالوا: يا رسول الله، الشديد فينا أو القوي فينا الذي لا تغلبه الرجال، هذا هو القوي، لا يستطيع أحد أن يغلبه. فالنبي صلى الله عليه وسلم يصحح المفهوم ويقول: بل القوي من أمتي من يملك نفسه عند الغضب. سبب ما نعانيه جميعا هو غضبة يغضبها الإنسان فيخسر على آثارها أحب الناس إليه. فالنبي صلى الله عليه وسلم صح لنا هذا المفهوم، أن ليست القوة أن تغلب الناس وإنما القوة أن تغلب نفسك. هذا الحقد، حب الانتقام، حب التشفي، اغلبه في نفسك. ولذلك نجد أن ثقافة التسامح، وبرغم أن الإسلام أمر بنشرها إلا أنها صعبة، ولذلك فالله تبارك وتعالى دربنا عليها في العبادات. نجد أن كل العبادات تعلمنا ماذا؟ تعلمنا أن نكظم الغيظ، أن نعفو عمن ظلمنا، أن نتسامح، أن نغير نظرتنا إلى المسلم.
فنجد ذلك في الصلاة. الصلاة قال الله تبارك وتعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، وليس هناك فحشاء ولا منكر ولا بغي بعد أن تشيع روح البغضاء بين الناس والعداوة بين الناس. نجد في الصيام وهو يقوم أساسا على ضبط النفس، الإمساك. وحتى في الحديث القدسي: فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل. هذا منك أنت، فإن سابه أحد أو شاتمه رد الفعل فليقل إني امرؤ صائم، إني امرؤ صائم. وفي هذا التكرير ليس تكرير للإنسان، وإنما هو تكرير للنفس، أن تكرر على نفسك أنك صائم، وأنك لابد أن تحافظ على الصوم، وألا تنتقم من الناس. وفي الحج، ونجد أن الصوم بعده مباشرة الحج، فلا رفث ولا جدال ولا فسوق في الحج. ولذلك نجد أن العبادات أمرت بالعفو وأمرت بضبط النفس، وكان منها تعويض ورياضة للنفس على الصبر وعلى ضبط النفس وعلى الكظم. ثم بعد ذلك يا شيخ يحيى علينا أن نغير الثقافة نحو المسلم. ما الذي يمثله المسلم بالنسبة لي أنا؟ لأنني هذا الرجل غريب عني، ثم هو آذاني فأنا أنتقم منه. الله تبارك وتعالى قال هذا ليس بغريب عنك أبدا أبدا، هذا أخوك. عندنا لحمتان، لحمة النسب ولحمة الدين. فالمسلم وإن بعدت به الدار، وإن حتى كانت بيننا وبيننا الاختلافات كلها، كانت بيننا وبينه الاختلافات كلها، فإن الله تبارك وتعالى على كل حال سماه أخا لك. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. ما المؤمن إلا أخوك، أخوة كأخوة النسب. وقال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء، إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. فلا بد من الصبر وتغيير ثقافة الانتقام والتشفي، ولا بد من تغيير النظرة إلى المسلم. وهذه الثقافات التي نشرها الإسلام. وحينما نقرأ القرآن نجد مثل هذه الثقافة. وأي إنسان يقرأ القرآن ولا ينفعل بهذه الثقافات ويمرن نفسه عليها، فنقول له: تعلم ما تحمل ودرب نفسك على تعلم هذه الثقافات وهذه الأخلاق التي يحبها الله تبارك وتعالى ويحبها رسوله صلى الله عليه وسلم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aweka nukta Fadhila Sheikh juu ya kutupa maana mbalimbali ya msamaha na kuwa msamehevu. Ametoa mifano mbalimbali hapa kwamba hakika ya kusamehe ni jambo ambalo linalotakikana, lakini anasema kwamba ni jambo gumu. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba wake kwamba hivi mnamzingatia kwamba mwenye nguvu sana katika nyinyi ni mtu aina gani? Masahaba wakajibu wakasema kwamba mwenye nguvu kwetu ni yule ambaye anayewashinda watu kwa maguvu yake. Ikiwa kama ni kushindana kwa jambo lolote, yeye anakuwa yuko mbele, kwa maana anatumia nguvu zake na anawashinda watu. Akamwambia hapana, mmefahamu sivyo ndivyo. Bali mwenye nguvu katika umati wangu ni yule ambaye anayeishinda nafsi yake wakati inaposhikwa na ghadhabu. Akishikwa mtu na ghadhabu akaishinda nafsi yake, akailazimisha kwamba iwe yenye kusamehe, iwe yenye kuvumilia, basi huyo ambaye ndiye mshindi katika umati wangu. Wala msifikirie kwamba mshindi ni yule ambaye atakayekuwa amewashinda watu kwa maguvu yake, ikiwa kwa mieleka, ikiwa labda kwa kunyanyua vitu vizito, ikiwa hapana. Mshindi ni yule ambaye mwenye kuidhibiti nafsi. Asema Fadhila Sheikh juu ya mifano mbalimbali ya ibada, ukiziangalia nyingi zimeamrisha kuwa msamehevu, kuwa mvumilivu na wala usiwe mtu wa kulipiza. Akatoa mfano wa ibada ya swala, swala ambayo inakwambia kwamba kazi yake kubwa ni kumzuia mtu mambo yaliyokuwa machafu na maovu.
Sasa tazama, idhibiti nafsi yako ili ujiepushe na mambo machafu na maovu. Sio kwa maana ya kwamba unakwenda kuswali tu ukirudi unafanya majambo yako unayoitaka mwenyewe. Haitakiwi hivyo. Unatakiwa uidhibiti nafsi juu ya mambo machafu na maovu, pale utakuwa kweli umeishinda nafsi. Si hivyo tu, bali katika ibada ya funga anasema kwamba funga yenyewe kwanza ni imsak, kujizuia. Kujizuia na nini? Na mambo mabaya mbalimbali. Na umezuiliwa kula, kunywa na starehe zingine zilizokuwa za halali, ili kuipa nafsi yako uzoefu wa kuweza kuidhibiti na kuweza kuishinda nafsi hiyo, ili kuweza kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishindwa hapo, basi unaambiwa kwamba hautakuwa ni wenye kufunga, kwa sababu unaambiwa kwamba yeyote atakayefunga miongoni mwenu basi ajizuie na maneno ya ovyo, ajizuie na vitendo vya ovyo, ajizuie na nafsi yake, na akitokea mtu yeyote kuweza kumchokoza basi awe kauli yake kwamba inni mru'u swaimun, na asiseme mara moja, arudie rudie ile neno, kwa maana kwamba anaikumbusha nafsi yake kwamba bwana, umefunga wewe, we nafsi, hata ukitaka kulipiza kwa hilo baya analokufanyia usilipize, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umefunga. Tazama, Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa maelekezo hayo kwamba anapokuchokoza mtu wewe basi usiwe na kauli nyingine, basi useme kwamba mimi ni mtu ambaye nimefunga. Tazama ibada ya hija, baada tu ya funga basi zinaanza harakati za hija. Basi kule kule hija unaambiwa kwamba usiwe mtu ambaye mwenye mijadala, na wala usiwe mtu ambaye mwenye maneno machafu, wala usiwe na mtu ambaye mwenye vitendo vilivyokuwa viovu. Kule kule hija unaambiwa. Hii ni kuonyesha kwamba namna gani unavyotakiwa kuendelea kuidhibiti nafsi yako nawe ukiwa katika nguzo ya hija. Hivyo basi tutosheke na haya machache ambayo Fadhila Sheikh leo amekuja kutukumbusha hapa juu ya namna gani tunavyotakiwa tuweze kudhibiti nafsi zetu na tuwe wasamehevu, tuendelee kuwa ni watu ambao wenye kusamehe. Likupata kubwa, likupata dogo, wewe samehe kwa ajili ya imani yako ya dini ya Kiislamu. Anasema kwamba mtu hata mkawa mmehitilafiana kwa namna gani kimadhehebu, kiimani, lakini elewa kwamba mna udugu wenu ule wa kibinadamu, udugu ambao mnatakiwa muwe pamoja, kwamba nyote nyinyi ni ndugu. Bali aliyekuwa Muislamu yeye ndio zaidi ya hapo, kwa sababu anaambiwa kwamba innamal mu'minuna ikhwa, kwa sababu ndugu, waumini wote ni ndugu. Sasa hata kama mtakuwa mwenye kuhitilafiana madhehebu, yeye ana madhehebu yake na yeye ana madhehebu yake, sawa tu, lakini elewa kwamba ni ndugu yako huyo. Tena udugu wenyewe unashinda hata ule wa kuzaliwa, kwa sababu udugu wa imani una nguvu zaidi kuliko udugu wa kuzaliwa. Kwa hiyo basi tutosheke na haya ili tuweze kuyafanyia kazi insha Allah taala. Paka kufikia hatua hii basi tunamuona shekhe kwamba amefikia mwisho wa darsa yake kwa siku ya leo. Shukrani za dhati zikufikie kwanza wewe mtazamaji ambaye umetenga muda wako kwa ajili ya kuweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho na ukapata faida wewe pamoja na mimi katika dini yetu ya Kiislamu, lakini katika ubinadamu kwa ujumla, kwa sababu hakusema tu aliyekuwa ni Muislamu peke yake, bali na binadamu wengine ambao hawajapata bahati ya kuwa Waislamu. Si hivyo tu, bali shukrani za dhati zimfikie mpiga picha yetu ambaye yeye yuko nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba anatengeneza kile kipindi ambacho kitawapa watu faida, kitawakumbusha watu mambo mbalimbali ya usuyo maisha yao ya hapa duniani, lakini vile vile na kesho akhera. Shukrani za dhati zimfikie Fadhilatu Sheikh Said Abdul Khaliq Taha kwa haya ambayo aliyokuja kutukumbusha kwa siku ya leo, iwe katika mizani hasanati yaum alqiyama insha Allah taala. Ndugu yenu katika iman Sheikh Yahya Mkali, katibu wa markazi ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Niseme mpaka kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.